Dr. Shein ametoa pongezi za dhati kutoka ndani ya nafsi yake kwa uongozi na wafanyakazi wote wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mashirikiano yao na utendaji mzuri wa kazi zao, hatua inayompelekea kuendelea kufanya kazi zake vyema za kuwatumikia wananchi kwa ufanisi.
Wafanyakazi wenzangu hapa Ikulu, basi nielekeze pongezi zangu kwenu kwa niaba ya wale wengine wengi ambao hawapo hapa. Kwa hivyo natoa pongezi hizi kwa niaba ya wengi ambao hawapo, lakini kwa kufahamu kwamba wote wanahusika katika shukrani ambazo ninazitoa kwa kuelezea furaha yangu, mafanikio yetu, hisia zangu nikiwa ni kiongozi wa Zanzibar katika kuongoza watu wa Zanzibar na mwelekeo wa mustakabali wetu baadaye. Pongezi ninazozitoa ni za dhati sana ndani ya nafsi yangu. Ninachotaka kusema, kazi hii tumeifanya vizuri sana.
Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu kwa kumsaidia katika shughuli mbalimbali za kazi na kumpongeza Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee kwa utendaji wake mzuri wa kazi sambamba na mashirikiano mazuri anayompa. Aidha, Dr. Shein amewashukuru na kuwapongeza washauri wake wote kwa kuendelea kumshauri mambo mbalimbali ya msingi na kutoa nasaha kwa uongozi wa ofisi hiyo, huku akiwataka kuwa wasikilizaji wa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwasikiliza wale wote wanaowaongoza pamoja na wananchi wengine katika jamii.
Na saa zangu kwenu nyote, kuweni wasikilizaji. Kiongozi lazima asikilize. Unawasikiliza unaoongoza au unawasikiliza jamii imekuja kukuona. Msikatai kusikiliza. Kwa hiyo tuwasikilize wageni, tuwasikilize walio chini yetu, tuwasikilize wenyeji.
Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuzipongeza wizara nyingine zote zilizowasilisha mpango kazi wao kwa kufanya vizuri kazi hiyo na kuonyesha mafanikio makubwa, jambo ambalo limeendelea kumpa moyo katika kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Sambamba na hayo, Dr. Shein amesisitiza haja ya viongozi kusimamia vyema majukumu yao na kuwajibika ili kuleta ufanisi zaidi, huku akieleza umuhimu wa kufanya utafiti, jambo ambalo ni muhimu katika utendaji wa kazi, huku akisisitiza haja ya kiongozi kuwa mbunifu. Kwa upande wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi, yaani diaspora, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa hatua kubwa zimefikiwa katika kutekeleza dhamira hiyo kwa upande wa Zanzibar. Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameupongeza uwasilishaji mpango kazi na utekelezaji mzuri uliowasilishwa na ofisi hiyo.
Kwa jumla kazi imefanyika vizuri sana. Target nyingi ambazo tumeziweka tumeweza kuzikamilisha.
Mapema Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu akisoma utangulizi wa mpango kazi wa ofisi hiyo ametoa shukurani za dhati kwa Rais Dr. Shein.
Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwako wewe Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza utaratibu wa kukutana na sisi watendaji wa mawizara mbalimbali ili kuwasilisha kwako taarifa za utekelezaji wa mpango kazi. Kikao hiki kwetu kimekuwa ndio dira katika kutuonyesha na kutekeleza njia bora na kutuelekeza njia bora zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku.
Nao washauri wa Rais wa Zanzibar wamempongeza Rais Dr. Shein kwa juhudi kubwa alizozifanya katika kuipaisha Zanzibar kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kutekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa vitendo.
Nikushukuru kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri unayoifanya ya kuongoza nchi hii. Mabadiliko makubwa sana tumeona kama wenzangu walivyosema.
Wameeleza kuwa Zanzibar imeweza kupiga hatua kubwa katika kukuza uchumi wake sambamba na kupunguza umaskini. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.